Mtoto wa mzimu anarudi kulipa yote.
Kuba babake. Wewe mwanangu, unakula wali nyama kwenye mjengo wangu? Wali nyama. Wewe mlemavu. Leo utaniharibia. Wewe
Wewe unafanya nini hapa?
Hapana.
Hapana nini? Kuna wewe unataka kuniiba mtoto wangu, si ndio?
Hapana, hapana, hapana.
Kwani nyewe wazee mna nini nyie? Yaani sijui hawa wazee wa siku hizi sijui wapoje. Kwa maana nyewe wote mnataka kuniiba mtoto wangu, si ndio? Yaani yule mzee alitaka kumchukua na wewe tena unataka kumchukua vile vile. Si mzee wa kwenu. Unanaka nako. Nimeshakwambia kila tutakapoenda unanifuata nyuma. Umekaa tu hapo unacheza cheza tu pasina sababu. Na mkajipange mmetukosa. Njoo hapa twende. Njoo, unajivuta vuta nini na mkunula nini meno yako hapa. Twende huko nyumbani. Unabaki unajibakiza bakiza nyuma. Pita hapa, twende nyumbani.
Mamba nkanyira mazi, mamba nkanyira mazi, yose yoyo, yose yoyo. Mamba nkanyira mazi, mamba nkanyira mazi, yose yoyo, yose yoyo.
Kuna uzuri?
Uzuri upo kama haupo. Nimekutana na nafsi ya mjukuu wa mzee Msisiri, lakini yule anaonekana bado ni mfu, hajakuwa binadamu kamili. Alikuwa na yule ni babake yule mlevi yule.
Ina maana kama hiyo nafsi ipo huku duniani na ameuvaa mwili wa mtu, ni dalili tosha kwamba mzee Msisiri hana muda mrefu atafariki, kwa sababu ili mradi uweze kurudisha mtu aliyokufa tayari, lazima utoe nusu ya miaka yako iliyobaki. Na kwa hicho kitu ambacho unasema bado hajakamilika kuwa binadamu kamili, ina maana mzee Msisiri akikamilisha hilo swala tu, na yeye pia atakufa. Sasa sisi natakiwa tuwahi kabla mzee Msisiri hajakamilisha, ili mradi tuweze kumpata huyo mtoto.
Inawezekana
Usije ukakosea sasa hivi.
kwa safari hii sintoweza kufeli, itabidi nijitahidi mpaka tumpate.
Mamba nkanyira mazi, mamba nkanyira mazi, yose yoyo, yose yoyo.
Ase, sirudi tena maneno, naomba uondoke.
Akida, wewe binadamu mwenye roho gani?
Mimi nina roho ya kiume ndio maana natafuta. Wewe mwenye roho ya kike mchukue, unaenda ukamnyonyeshe.
Akida, kumbuka huyu binadamu kama wewe. Changamoto anazozipitia hata wewe kuna siku utakuja kuzipitia. Haya unayopitia wewe sio kama kapenda. Na wewe pia ipo siku utakuwa kama huyu. Tuondoke.
Oya babu, hayo maneno tu hata kwenye kanga yapo. Untishi kwa lolote, nenda nayo huko kilema wako. Tena mlemavu ndo sitaki kabisa nikuone kwenye mjengo wangu hapa. Mungu wewe.
Mama, kuna usalama?
Usalama upo.
Nimeota njozi mbaya sana leo.
Njozi gani hiyo? Twende tukakae kwanza nipe habari ya hiyo ndoto.
Nimeota nimeenda kwa rafiki yangu nikakuta mtoto pale aliyemwokota mume wake. Yule mtoto nikataka kumpiga kibao, kanidaka mkono. Kaniambia, ehe, wewe ndio nilokuwa nakuhitaji.
Ni rafiki yako gani huyo?
Anakaa hapo mbele kwa yule mlevi, ni mke wa yule mlevi Mabala.
Hilo swala ndo nimetoka kuongea na mkuu. Yule mtoto ana nafsi, na hiyo nafsi ni ya mjukuu wa mzee Msisiri, na tusipofanya haraka kabla ya mzee Msisiri hajafanya tambiko, huyo mtoto tutamkosa. Mkuu kanituma na mimi pia nakutuma, popote muonapo huyo mtoto mchukue haraka iwezekanavyo. Sijui umenielewa?
Sawa mama, nimekuelewa.
Usiku wa siri, damu ikamwagika, macho ya mtoto yalizimwa na hila. Mama wa kambo akacheka gizani, akamtoa kafara kwa tamaa ya duniani. Kilichoondoka hakipotea, roho ililia, haikukubali kufa. Mbingu zikanyamaza, ardhi ikasikia kilio cha mtoto kilichojaa majonzi. Mimi ni nani? Damu au kivuli? Nilirudishwa kwa nguvu za gizani.
Hapa ndipo rafiki yako anapokaa. Msaada wangu umeishia hapa. Ila nataka nikwambie jambo moja. Kule usirudi tena. Maana utakaporudi watakuua. Sio kama umenielewa vizuri. Kama umenielewa, lizingatie hilo.
Karibu. Karibu. Okay. Shoga yangu, eti shoga yangu, rafiki yangu, welcome for this house. Hey, karibu, karibu ukae, karibu ukae. Hey, yaani hiyo nyumba yangu hata ukisema waje wana kijiji wote waje wakae, haina shida. Mungu atafanya nyumba yangu itakuwa kama safina. Hey, karibu ukae, wala hata usiogope, usione mashaka wala usiwaze, maana hata hapa kuna katoto kanakaa hapa hapa, nilikachukua na kenyewe kanakaa hapa hapa. Hey, welcome, karibu.
Huyu ni nani?
Kwani wewe Huyu hapa umjui?
Shida sio kumjua. Shida hapa amefuata nini?
Mke wangu. Mke wangu. Shida nini? Hem, kaniwekee chakula nile bwana.
Mume wangu, sijapika.
Hujapika? Hujapika na kila kitu kipo ndani? Kitu gani kimekufanya mpaka usipike?
Na mawazo mume wangu.
Kuna mawazo? Kwa hiyo kuna mtu unamwaza kunishinda mimi, si ndio?
Hapana.
Ndio maana unashindwa kunipikia mimi chakula. Basi subiri, dawa yako ipo. Haya, nenda kwa wewe anayekufanya uwe na mawazo.
Hamna mume wangu.
Hamna nini?
Mungu nisamehe.
Nikusamee kitu gani?
Nisamehe.
Nikusamee nini? Nenda kwa wewe anayekufanya uwe na mawazo. Kenge.
We nani? Wewe. Wewe. Nani? We mzee wewe. Eh? Sasa we mzee, siku ile nilikukuta nyumbani nikakufumania, ukasema kwamba umekuja kumsalimia huyu mtoto, kumbe lengo lako lilikuwa ni kumuiba eti.
Hapana. Mimi nilikuwa nataka kwenda kumnunulia vitu pale dukani juisi. Huyu mtoto najua mimi nampenda sana, nikimkuta pale nakumbuka mbali sana.
Unampendaje huyu mtoto? Sio uzao wa kwako. Una manini nini umeyauza wewe? Sio uzao wa kwako wewe. Ah, kumbe we mzee ndio mwizi eh? Sasa leo ngoja nikuoneshe kazi. Kipi kilichomtoa kanga manyoya kudadedeki. Ngoja, maana unakuona unanengeneka na familia yangu. Nikuoneshe. Kwa maana umenikimbia eti. Uko wapi? Uko wapi? Ah, sawa. Baba, hii ngoma bado mbichi. Inadai dakika 90. Sawa. Usi unajifanya wewe nanili, tutakutana. Sasa na wewe nishakwambia kaa nyumbani utulie, umekaa unacheka cheka tu. Kaone. Aya, kwenda huku tena nyumbani. Pita huku. Unajifanya hujui njia wakati alikuwa amekushika mkono. Twende, pita hapo.
Usiku wa siri, damu ikamwagika, macho ya mtoto yalizimwa na hila. Mama wa kambo akacheka gizani,
We Lami, we nani?
akamtoa kafara kwa tamaa ya duniani.
We Lami.
Kilichoondoka.
Sasa baba, unajua wakati natokea huku hivi nilikuwa nakuangalia na kuangalia na kumulika mulika, kumbe naona tu shati hilo linakuja hivi, kumbe ni mtu. Hebu cheka kidogo, kumbe ni mtu. Sasa baba, tuachane nayo. Mimi hapa nyumbani kwangu na familia, sawa, na mke wangu na bwana wangu na jamaa mmoja yule rafiki yangu na mtoto mdogo, ndio ambao nakaa nao pale nyumbani. Sawa baba, lakini sasa sijui sasa hivi ni ibilisi gani amenipitia mimi, hela yote karibuni imeisha, na sasa hivi mke wangu ananisubiri ataenda kuniua. Sawa, sasa nilikuwa naomba uweze kunichangia chochote kitu ili niweze kupitia chochote kitu tena nipeleke nyumbani ili niweze kupona.
Aha, sawa.
Mimi nitakusaidia kidogo nilichokuwa nacho, kwa sababu najua changamoto ambazo unazipitia kwa sasa hivi. Hilo sio tatizo.
Baba, hicho kwa Mungu kikubwa. Hicho kwa Mungu kikubwa. Baba Nyerere, Mungu akubariki. Hivyo hivyo.
Amina.
Asante.
Sawa. Wewe huku unaenda wapi? Nyumbani kwako si huku?
Baba, naenda tu kuwasalimia kilabuni mara moja.
Kilabuni tena?
Watoto, hela kununua juisi umepata wapi? Eh? Kumbe mimi naweka pesa zangu ndani, unachukua unaenda kumnunulia mpumbavu juisi, si ndio? Kila siku nagombana na mume wangu kwa sababu yako wewe. Eh? Sasa twende nikakuonyesha.
Hapa ndo pa kumchukua hapa. Alafu yuko peke yake anacheza. Hapa hapa. Nikimkosa hapa simpati tena.
Mama, kuna shida?
Hapana.
Kuna tatizo?
Hapana, hamna.
Haujaumia mamangu?
Ah, sijaumia.
Hakuna shida yoyote.
Hamna shida. Hamna shida, hamna shida. Hamna shida. Setebe. Setebe. Mkuu.
Vipi?
Mkuu, nimeshindwa. Yaani yule mtoto ana nguvu za ajabu. Nimemshindwa kabisa. Uwezo wangu wote nimeshindwa.
Wewe si ulisema kwamba sasa hivi unaweza kufanya bila kufeli?
Nimesema lakini nimeshindwa. Yule mtoto ana nguvu za ajabu. Sijawahi kuona. Yaani na uwezo wangu wote nimeshindwa.
Unatengeneza picha gani kwa watu ambao unaoongoza?
Sawa, mimi ni kiongozi lakini nimeshindwa. Nafanyaje sasa?
Huyo mtoto yuko wapi?
Yuko kwao.
Hebu twende.
Twende. Nyumba hiyo.
Mmekuja kufanya nini hapa? Na wauliza mmekuja kufanya nini hapa? Ina maana ninachouliza mmesikia au ni dharau?